Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji, hamjambo. Pale Olkalou, mchujo wa chama cha DCP cha Rigathi Gachagua, Sammy Kamau Ngotho ameweza kuibuka mshindi wa tiketi ya chama cha Rigathi Gachagua cha DCP. Kumbuka kwamba DCP ilikuwa inaandaa mchujo kumtafuta yule ambaye atakuja kumenyana na candidate wa chama cha UDA. Lakini Sammy Kamau Ngotho, sijui ni Ngotho ama Ngotho, ndiye ameibuka mshindi. Na inaonekana kwamba bwana Sammy Kamau Ngotho alikuwa amejipanga vizuri kwa sababu amepata zaidi ya kura 6,000. Na unaelewa huu ni mchujo, lakini hiyo ilikuwa ni by the way. Taarifa kubwa ambayo ninaomba tuweze kuzungumzia, kuna taarifa ambayo kaka yangu mwenye anajiita Bunge la Wananchi Githurai, ndugu yangu ninampenda sana kwa sababu huyu ndugu yeye uupdate wananchi mambo ambayo yanahusiana na one term. Sasa kaka yangu mwenye anajiita Bunge la Mwananchi Githurai amekuwa akishinda upande wa Olkalou tangia asubuhi. Na huyu kaka akatueleza hivi Bwana Ezra kwenye mitandao yake ya kijamii jinsi ambavyo unaona hapo. Police deployed in Olkalou polling station. Na ukiweza kuangalia hilo gari, mpenzi mtazamaji, limejaa polisi wengi sana. Kipindi ambapo polisi wanatumwa wengi sana kuelekea kwa mchujo wa chama cha DCP. Hawa watu inaonekana walikuwa wanataka kuvuruga party nomination ya chama cha DCP ili wananchi wengi wasijitokeze.
Thigari nĩ ciekinyia gũkũ gũtirĩ ngahĩha, kwĩ very safe, twĩ very safe, twĩ very safe. Tũtirenda security ũmũthĩ. Ũmũthĩ security mũtwĩraga security begins with us, no ĩrathiĩ na mbere kũ begin with us. Tiguo? We are very secure, we are very safe. Twĩ hamwe. Good. Thigari nĩ ciekinyia gũkũ gũtirĩ ngahĩha, kwĩ very safe, twĩ very safe, twĩ very safe. Tũtirenda security ũmũthĩ. Ũmũthĩ security mũtwĩraga security begins with us, no ĩrathiĩ na mbere kũ begin with us. Tiguo? We are very secure, we are very safe. Twĩ hamwe. Good.
Kwa sababu mpenzi mtazamaji, siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi Mei, polisi wengi hawakukua kipindi cha mchujo wa chama cha UDA. But mbona kipindi cha mchujo wa chama cha DCP magari ya polisi wengi yanatumwa? Mpaka huyu kaka yangu mwenye anajiita Bunge la Mwananchi Githurai ameambia polisi kwamba jamani, amani inaanza na sisi. Sisi wenyewe hatuna vurugu, sisi wenyewe tuko peaceful. Mbona nyinyi mnatumwa wengi hivi? Kwani mchujo wa chama cha DCP ulikuwa ni vita? Ni kama hii serikali ilikuwa imejipanga wakuje wavuruge huu mchujo wa chama cha DCP, kwa sababu the kind of embarrassment they got yesterday on Friday, mahala ambapo wananchi walikataa kujitokeza kwa wingi kwenda kushiriki zoezi la mchujo wa chama cha UDA, serikali iliona aibu. Itawezekanaje watu 1,000 peke yake ndio wanapigia candidate wao kura, eti kwamba huyo ndio candidate bora mwenye ameshinda mchujo with 1000 votes? Yani Huu mchujo wa chama cha DCP umenifurahisha sana. Licha kwamba walikuwa wametumwa polisi wengi, the people were peaceful. Walikuwa wanaenda wanapiga kura, wanarudi nyumbani, wanapiga kura, wanarudi nyumbani kutegea matokeo. Sasa ninajiuliza Bwana Ezra, the way watu walikuwa peaceful, hawakuwa wanataka vurugu na polisi, wanapiga kura wanaenda nyumbani. Mbona serikali inatuma polisi wengi? So ni kumaanisha they wanted kuonyesha Kenya nzima kwamba chama cha DCP ni chama ambacho kinapenda vurugu, na ndio maana wamewatumia polisi wengi. Au walikuwa wanataka kuvuruga mkutano, au walikuwa wanataka kuvuruga hii nomination ya DCP, wananchi wengi wasijitokeze. Because trust me, huyu candidate wa DCP Bwana Sammy Kamau Ngotho mwenye ameshinda alipata zaidi ya kura 6,000 zaidi, because at the time mimi ninaunda hii kanda, official results hazikukuwa zimetangazwa na DCP, but mimi niko na watu wangu ambao wako Olkalou, sijui kama unanielewa. They are updating me jinsi ambavyo matokeo yanaingia, na Bwana Kamau ndiye ana lead, Sam Kamau Ngotho with over 6,000 votes. Mwenye anamfuata yuko na 2,000. Kwa hivyo hata huyu wa pili hata amfuate na bajaji Subaru hawezi akafika. And that is the reason as why I'm saying that Bwana Sam Kamau Ngotho ndiye mshindi. Candidate wa UDA alishinda na 1000, wakashindwa kumtangaza na 1000, they manipulated wakamwekea 3000. Hata kana kwamba walimtangaza na 3000. Bwana Sam Kamau Ngotho amepata 6000. If today it was by election, Sam Kamau Ngotho ndiye angekuwa MP elect wa Olkalou. And that is the reason as to why they wanted kuvuruga party nomination ya DCP. For God's sake, watu wa Olkalou ni watu wanapenda amani, wamekuwa wakipiga siasa za amani. Kipindi hichi kila mgombea alikuwa anajiuza. Mbona serikali itume polisi wengi kuelekea pale jamani? Na pale hapakukuwepo pa vita, na pale wananchi hawakuwa wanataka vurugu. Number one, they wanted to show Kenyans that DCP ni wapenda vurugu. I'm 100% sure. Serikali ilikuwa inataka kusema kwamba DCP wanapenda vurugu na ndio maana walituma polisi wengi. Number two, they wanted to disrupt party nomination, DCP party nominations, ili wananchi wengi wasijitokeze. Number three, walikuwa wanataka kuintimidate wapiga kura wasijitokeze wengi, because kipindi ambapo polisi wengi wanaonekana, wananchi wataanza kusema inaonekana kwamba vurugu itatokea, wacha wazee wetu, wacha nyanya zetu, acha babu zetu wasitokee. But despite all the intimidations, watu wengi walijitokeza. And I'm told wananchi walipoambia polisi kwamba sisi tuko na amani, hatupendi vurugu, it forced the police to surrender. Wakaenda kwa sababu they patrolled, wakaona kwamba wananchi wanapenda amani, wananchi wamejipanga, hawana vurugu, wakarudi. Hawa watu walikuwa wamepanga kuleta vurugu kwenye party nomination ya DCP, but wakakuta kwamba wananchi wanapenda amani. Na ulisikia huyu mkaka alisema kwamba amani inaanza na sisi, na wananchi wenyewe walikuwa na amani. What can you tell this confused government? Wao kwenye party nomination ya UDA hawakukuwa na polisi wengi. Mbona kwenye party nomination ya DCP wanatuletea polisi wengi?
Kwani wanataka kusema eti kwamba polisi, yani wanataka kusema kwamba DCP wanapenda vurugu? Mwenyezi Mungu awabariki.